Goli la kawaida sana dakika za mwishoni. Mimi nimpe tu pole, lakini tunamwambia yeye ndio kipa bora msimu huu. Yes.
Yeye ndio kipa bora.
Msimu huu haikuwa mechi ya kuruhusu goli, lakini imetokea. Yes, na nimeona reaction yake, hakujisikia vizuri. Naelewa. Yeah, lakini tunampa pole na tunamwamini, tunamsisitiza kwamba yeye ni miongoni mwa makipa bora sana. Sisi wana Simba tunajivunia yeye. Yes. Yule adaki tu mishale wala mabomu. Yule anadaka mpaka taarifa kwa umma.
Yule anataka mpaka zinazotoka zile.
Taarifa kwa umma zinazotoka kwa mpigo zikiwa na nyaraka nyingi.
Pengine pia Kay Mziwanda, kushinda goli nyingi ni miongoni mwa kitu ambacho kinapelekea watani zenu kutokuhitaji kuendelea kusema hatuchezi kutokana na kile ambacho mnakifanya.
Sisi tunashinda mechi zetu. Yes, sisi tunashinda mechi zetu. Tunashinda viporo ambavyo vimebaki. Hicho ndio ambacho tunakifanya. Wao kuja au kutokuja watashauriana wao wenyewe. Sisi wala haitushughulishi. Tunachojua tarehe 15 ni dabi ya Kariakoo.
Wao kuna baadhi ya watu wanakuwa wanamdhihaki sana Jean Charles Ahoua, hususan baadhi ya wachambuzi wakisema namba zinambeba lakini sio mchezaji ambaye labda anavutia. Kwa leo kiwango chake umekiona kwa hatua yake ya kwanza.
Na ili uwe bora zaidi lazima namba zako zizungumze. Hawa umesema wanamfanyaje?
Wanamshusha chini kutokana na thamani yake ni kubwa, lakini kama wanamdogosha.
Wao wanaendelea kumshusha, yeye anarudishia majibu akiwa uwanjani. Kama ni mdomo pe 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 fyu, unakatwa kwa vitendo. Kwa hiyo wao watachagua wamsifie siri siri ama watoke hadharani wampigie saluti.
Pengine Pamba Jiji leo umeona upinzani ambao wameonyesha. Ni timu ilikuwa ni ya kawaida, lakini kama wameonekana kujaribu kupishana na wekundu wa Msimbazi.
Hauwezi kubishana na Simba ambaye yuko finali kombe la shirikisho barani Afrika na ambaye ana ndoto ya kuchukua kombe la shirikisho. Utabishana naye vipi? Tutakuchinja tu kwa aina yoyote ile. Utageuka kibla, utageuka, lakini utachinjwa.
Kiwango cha Budo Mutale.
Yes, anaendelea kuimarika. Yeah.
Okay, tukimzungumzia Pin-Pin Camara ameruhusu goli dakika za jioni na alikuwa abidi aondoke na clean sheet, moja ya vigezo ambavyo vinasaidia golikipa kuwa kipa bora. Kwako wewe hii kama shabiki imekuuma kiasi gani?
Nimemwonea tu huruma kwa sababu aliweza ku maintain match. Goli lililopatikana ni halikuwa goli la halikustahili, yani sijui niseme, lakini yes, naye mwenyewe amejisikia vibaya, lakini tumpe pole tu, ndo mpira.
Alikuwa na hamasa kubwa kwamba ametengeneza.
Yes.
Unaona nafasi yake ya kuwa kipa bora msimu huu?
Naiona
Nafasi ya yeye kuwa kipa bora.
exactly, hakuna wa kumzidi yeye. Yeah.
Tukimzungumzia Chamou Karaboue ambaye kabla hajaanza kurejea katika kikosi, watu pia walikuwa wakimzungumzia kwamba ni beki wa kawaida.
Nafikiri unamzungumzia mtu ambaye kila siku anaendelea kuimarika, anaendelea kuwa bora zaidi, lakini kuna mtu ambaye leo amepata nafasi, ameanza na amemaliza. Augustine Okejepha amezima vizuri sana katikati, na hichi ndio ambacho tulikuwa tunakihitaji sisi kama mashabiki wa Simba, kwamba ifikie mahali hata asipokuwepo Fabrice Luamba Ngoma, tunaye Okejepha, tusiwe na ile fulani angekuwepo ingekuwa hivi.
Yes.
Yes, kwa hiyo binafsi hongera kwa mtu ambaye ama kwa uongozi wetu kwa sajili za safari ambazo amefanya.
Unamzungumzaje sasa Fadlu ili tumalize? Mmoja ya kocha ambaye alikuja akipewa Simba kwa kuivusha sehemu ndogo, lakini yeye akaenda zaidi.
Na ndio kitu ambacho kinatumiza kichwa. Sisi tulimwambia baba tunajenga timu, yeye kaichukua timu kaipeleka finali. Kuna namna anatakiwa achunguzwe huyu baba. Sisi tulikubaliana baba tunajenga hii timu, mambo yasiwe mengi. Yeye kaichukua kaipeleka finali.
Dabi ipo haipo hizo?
Amuoni kwamba kuna jambo zito la kumchunguza Fadlu?
Kama kaandaa bomu hivi.
Yani da, ubaba huyu atatuua.
Tumalize Kay Mziwanda na hili. Dabi ipo?
Kwetu ipo, sisi hatuna shida.
Kwa watani.
Sasa nendeni kwenye peji yao. Yaani ukitaka taarifa zao nenda kwenye peji yao. Sisi kwetu ipo tarehe 15 mwezi wa 6.
Shukrani sana.
Asante sana.